Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kufanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri ambapo ameweza kuwateua baadhi ya viongozi kuweza kushikilia nyadhifa mbalimbali serikalini. Na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Ruto ameweza kumteua aliyekuwa waziri wa afya hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Mutahi Kagwe, ambapo ameteuliwa kama waziri wa kilimo hapa nchini Kenya. Na taarifa vilevile zinaeleza kwamba sasa yule ambaye aliyekuwa gavana wa Nakuru, namzungumzia Mheshimiwa Lee Kinyanjui, vilevile ameweza kuteuliwa hapa nchini Kenya kuweza kusimamia masuala ya biashara na viwanda. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anapata kura eneo la Mlima Kenya. Kwa maoni yako, je, unafikiria kwamba Ruto kuweza kumteua Mheshimiwa Mutahi Kagwe, jambo hili litaweza kuwasaidia wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumpigia Ruto tena kura ifikiapo mwaka 2027, ambapo tunaendelea kufuatilia mabadiliko ambayo imeweza kufanywa kwenye baraza la mawaziri, lakini kwamba Rais William Ruto ameweza kumrejesha yule ambaye ni Mheshimiwa Mutahi Kagwe kama waziri wa kilimo hapa nchini Kenya. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Wengine ambao wameweza kuteuliwa ni pamoja na William Kabogo ambaye vilevile ameweza kuteuliwa kwenye baraza jipya la mawaziri la serikali ya Rais William Ruto.